Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling. Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable. Please try.
Wewe bwana utoke huko chooni.
Baby. Funga vizuri hapo. Unajua nikifika kule. Mimi ndo mimi. Si unajua mambo ya ukweni tena. Usinikabe sana mama. Fresh hapo. Ya kwanza simu inaita. Mack Zube huyo. Sijui nini tena hii. Maki.
Lama. Ehe. Afadhali nimekupata mwanangu. Nisikize nikwambie kitu kimoja mwanangu. Mimi niko kwa Mpalange mwanangu. Kuna nyumba moja hivi kidogo mimi nimeingia humu. Umesikia? Yaani hiyo nyumba ambayo mimi nimeingia mwanangu ni hatari mwanangu. Yaani nimeingia nyumba pa kutokea sipaoni. Kwa hiyo fanya lolote babangu uje utokee hapa.
Maki bwana, mimi nina safari bwana saizi hapa bwana. Kuna sehemu naenda bwana.
Wewe mwanangu baada ya kunisikiza mimi na shida gani mwanangu, unaniambia una safari kweli? He? Ya, mwanangu kweli unisamini mwanangu. Yaani mwanangu kweli unisamini. Leo ndo nimegundua mtafute rafiki kipindi cha shida. Mwanangu mimi wa kunikazia, mimi mwanao nina matatizo.
Mimi kuna sehemu naenda basi nielewe ndugu yangu. Matatizo unayo wewe tu. Mimi mwenyewe nina jambo langu huku. Mbona unashindwa kuelewana?
Sawa, wewe una jambo lako. Nisikilize babangu. Wewe una jambo lako, ndio nimekuelewa babangu. Hilo jambo lako hilo utakuja kulimalizia. Njoo niokoe babangu we, Lama we. Nakuomba baba we.
Haya basi, haya, niambie. Haya sema.
Haya hapo sasa sawa. Umeona? Mimi nina shida. Sawa ndugu yangu eh? Mimi nimekwama babako. Yaani nimekwama kabisa. Ninavyokuambia neno nimekwama, nimekwama. Nielewe baba. Kuna demu nilikuwa namfuatilia, ni mwazi tu kwenye hilo. Kuna mtu nilikuwa namfuatilia. Sasa nilipofuatilia nimeingia kwenye mtego usioujua babangu. Njoo niokoe baba we.
Sehemu gani?
Sio kwambia kwa Mpalange. Kwa Mpalange baba, yani hapa kwenye daraja ile kubwa lilojengwa kwa chini basi kuna msikiti, kuna kimtaa kimoja kimeingia. Huo mtaa ulioingia una geti jeusi la mbao mbao baba. Yaani geti ni la chuma, halafu lina mbao mbao.
Ah, Maki huko kote.
Sasa unaona pale? Wewe hujapataka tu sehemu hijui vipi? Wewe ukija ukiulizia tu mbona unafika baba? Kwanza okay halali. Wewe daraja la kwa Mpalange ulijui wewe? Kwa hiyo matatizo yangu unayadharau wakati mimi nishakuokoa katika vipengele kibao mwanangu, sio? Umeamua kunidharau, si ndio mwanangu? Sikiza nikwambie ukweli, acha tu nifunguke mwanangu.
Haya basi haya, haya niambie. Haya sema.
Nipo kwenye nyumba na hiyo nyumba mwanangu, hiyo ni hatari mwanangu. Yaani nikwambia hatari, hatari. Nielewe mimi babangu. Humu nimeingia. Kwanza hakuna mtu. Sawa, cha kushangaza kila nikitaka kutoka nje naingia tena ndani baba. Baba nipo kwenye matatizo. Nisikilize ndugu yangu, nakuomba. Nakuomba kama una shughuli yoyote acha. Nisikilize mimi ndugu yangu Lama.
Du.
Njoo babangu wewe. Ukifika tu msikitini hapa, sawa, mtaa kwanza wa pili.
Ah. Ila mwanangu hichi nachokifanya ni kwa sababu yako tu. Lakini jambo langu lilikuwa lina umuhimu mkubwa sana. Yaani nafanya kwa sababu wewe ndo ndugu yangu tu.
Na wewe ndugu yako baba.
Ah, huu ndugu lawama kweli huu. Ah. Ah.
Nimeyasikia yote mlikuwa mnaongea. Sasa nataka nijue kati yangu mimi na huyo mpuzi wako muhimu, nani wa muhimu?
Usinipe option hiyo mama mtu bwana. Unakosea sana, unakosea vibaya mno yani. Yule mimi mwanangu, afu mimi mpenzi wangu. Yule naye ana umuhimu wake. Na ndio maana nataka nikamsaidie saizi. Jambo lake la muhimu sana rafiki yangu kanasa sehemu. Tafadhali bwana, naomba ruksa yako. Hii jambo lina umuhimu sana lako wewe hili. Ndio maana nikamstua ndugu yangu ili mradi twende wote huko ukweni. Lakini sasa ndio ishatokea hivi emergency, sasa tutafanyeje? Usinifanyie hivyo bwana mama mtu bwana. Ngoja mimi nikamsolve ndugu yangu. Ni damu yangu kabisa, Mack Zube, damu yangu kabisa yani. Ngoja mimi niende bwana.
Kwa hiyo umeniacha mimi, umemchagua mpuzi mwenzio. Mimi nilijua tu, yani wewe unipendi, yani unipendi.
Ah, yule rafiki yangu na wewe mchumba wangu. Safari tutaenda kesho bwana. Oya Maonya. Mwangalie mama mtu bwana. Ah.
Eh? Shemeji, unaona anaondoka. Anaondoka.
Nisogee mbele. Wewe jichanganye tu. Mimi narudi. Mimi naona maframe tu hapa mbele. Oya Mack Zube, oya nielewe mwanangu. Mimi nakusaidia kwa sababu damu yangu tu. Ila nitarudi sasa hivi. Unanijua akili zangu. Msema vizuri bwana. Mbele. Ah, wewe haya tu. Ah, geti jeusi eh? Nimeliona. Kwa ndo hapa hapa. Wa Maki ndo hapa. Sinieli namba umbao eh. Basi haina noma, poa, ngoja. Ngoja.
Sikaniambia hamna mtu. Vipi dadangu? Mbona ufunga tena?
Nyumbani kwangu tena unanipangia?
Ah, basi ngoja.
Vipi tena? Unataka kufanya nini?
Dadangu mimi naye hatujuani. Ila humu ndani kuna ndugu yangu. Umeona? Kuna ndugu yangu kanipigia simu kasema yuko humu ndani. Sasa na yeye taarifa zake alisema humu ndani hamna mtu, yuko yeye peke yake. Sasa nashangaa nakukuta wewe hapa
Humu ndani kuna ndugu yako kakwambia humu ndani hakuna mtu. La kwanza sijamuona ndugu yako yoyote humu ndani. Tuachane na halo. Haya, mimi ni mti. Yote 110 na 10 na 15. Na wale kule midoli.
hamna watoto.
Sasa
Samahani dakika moja basi.
unataka kufanya nini?
Nataka nimpigie make mambo mageni haya. Wewe ameniambia hamna mtu, nakutana na wewe, watoto wanapiga football pale, nakuwa ananichanganya. Ngoja nimpigie kwanza nimuulize ndo hapa.
Lama. Lama umeingia nyumba gani? Mimi simekwambia umeingia nyumba yenye geti ili hapa.
Mack Zube, sikia, tuheshimiane mwanangu. Wewe niambie ukweli, uko sehemu gani?
Sasa niko sehemu gani vipi?
Wewe umeniambia sehemu hamna mtu, nakutana na mama hapa, nakutana na watoto wanacheza mpira, tusichanganyane ndugu yangu.
Mama na watoto wanacheza mpira?
Msaada usiwe kama kunikomoa. Nitaondoka.
Nisikize Lama, ngoja ngoja kwanza. Wewe kama unataka kuondoka labda ulikuwa huna nia ya kuja kunisaidia mimi, nikwambie kabisa ukweli. Yaani wewe labda ulikuwa na safari zako nyingine ndio umekuja kunisaidia mimi, lakini unataka kufanya mambo yako na unataka kunichanganya Lama. Lama nisikilize. Hiyo nyumba ambayo umetokea kuingia pembeni ina banda fulani hivi kama lina migetigeti michuma chuma.
Hebu lete kwanza.
Ngoja, ngoja, ngoja. Kuna banda hivi kama la nani, banda kama sijui la kuku sijui.
Na kuna majani majani pia.
Majani majani hapo ndio.
Umeingia nyumba gani jamani? Mbona mimi geti naliona kabisa lijafunguliwa hili. Haya wewe kama umeingia, mimi unaniona dirisha, mimi unaniona dirisha, mimi unaniona? Unaniona?
Dirishani. Sasa mbona kama madirisha liko wazi ili sikuoni?
Sio mimi mwenyewe sikuoni wewe.
Hebu lete kwanza niongee naye, lete kwanza.
Mack Zube.
Nichanganye. Halo.
Halo.
Haya, wewe uko wapi sasa unaelekeza watu katika nyumba yangu?
Sasa wewe nyumba Aya, sawa tupende katika nyumba yako eh. Mimi unaniuliza niko wapi? Mimi niko ndani ya hii nyumba ambayo pembeni na geti, sawa? Eti pembeni na geti jamani. Ndani kuna geti na michuma chuma, alafu hakuna mtu humu ndani we mama.
Usinichanganye, usinivuruge, umesikia eh? Aha, au unifahamu kama mimi mtoto wa mjini, si ndio eh? Wewe, huyu ndugu yako anamfahamu vizuri?
Na huyo kaemba kasema yuko ndani humu.
We, upo katika nyumba gani? We, chizi nini?
Mimi sio chizi, mimi sio chizi nikwambie wewe mama. Mimi masuala ajabu ajabu mimi sipendi. Mimi mwenyewe pia nimetoka mbali nikwambie. Hiyo mikola mikola kama wewe mama mwanga nini wewe?
Umeniita nani? Umeniita mie mwanga? Mie mchawi?
Lete samahani dadangu.
Kaka hata
Toka! Toka nyumbani kwangu!
Na de? Punguza pressure dadangu, punguza pressure.
Mama yangu.
Mack Zube, nisikilize kwa makini ndugu yangu. Kuanzia leo, yani kuanzia hivi sasa, jambo lolote linahusiana na wewe, achana na mimi. Nakwambia achana na mimi kabisa. Mazoea na wewe sitaki kabisa. Wewe unataka kunifanya mimi niwe mwizi? Nikaitwa mwizi pale. Ndio uachane na mimi mjinga wewe. Huko naenda wapi